Majina kwanza naitwa Eric Shivia, Kakamega County, Ikolomani Constituency. Kitu ya kwanza waje tuongelee kwa mswada yenye imeleta mbele yetu, si ndio? Tuongelee kwamba wabunge. Mbunge Osoro anatuambia wabunge walihongwa, na mimi nakubaliana na 100% sure. Na kama kweli vile I concur with this guy, this is a friend of mine. Hii serikali vile jamaa wangu amesema hapa, it's an evil government. Kwa nini? President ambaye ni Ruto atasimamaje hapa atuambie kitu ya kwanza atapigania corruption? Osoro hana pesa. Pesa Ruto ndiye anapea Osoro. Osoro anaenda kugawia wabunge, fanya hivi, fanya hivi, ndio wanipigie, wapigie mswada ipite. Sasa mtu kama huyo, kama unasema unafanya corruption, wewe unachukua mbolea unaweka kwa mimea ya corruption upate mazao mzuri. Ndio maana yake tunasema Ruto my friend umetufail. Kitu ya kwanza. Ya pili, my friend amesema Raila amefanya makosa. Ndio, hata mimi nakubaliana amefanya makosa. Na before tupige Raila mawe, kitu ya kwanza, mbunge ni mtu mwenye anaenda kuwasilisha wananchi, ama si ukweli? Si ni ukweli? So asiende huko hata kama ilikuwa pale mtu mwingine pale Jalango. Jalango watu wa Lang'ata ndio wanahakikisha watu wa Lang'ata. Mbona anaenda kupitisha draconian law yenye itakuja kuumiza watu wa Lang'ata na watu wa Lang'ata wamemchagua? Meaning sisi kama wabunge tukiwa hapa during voting tukuwe na elimu. Tujue huyu mtu tukimpea kura ataenda kutusaidia kusomea masilahi yetu. Si ati anaenda huko anapewa pesa na anafanya vitu vingine zitakuja kutuumiza. Ujue hii Kenya imekuwa tunaitanga sycophant. Sycophant ni ule mtu hata my friend amekuwa hapa, sio ameenda wapi. Ni ule mtu mwenye hata yeye amefinywa, amepigwa kofi, lakini asikii uchungu kwa sababu anapenda huyu mtu, anasema hebu piga pande nyingine kwa sababu ya sycophant. Sema ukweli because ukweli itakuweka huru. Thank you, I'm Eric. Mungu awabariki sana.